Gari mimi nilikuwa nikiona, na kwa sababu nilijua kabisa mwanaume yule amefika pale, lakini kuna mwanaume mwenzake ndani yuko na mke wake.
Mm.
Kwa hiyo nilijua kabisa kwamba atakapofika pale kwa mwanaume mwingine labda tusemee angeweza kukaa kimya akakaa na mke wake kwamba kumuuliza, lakini najua ule ni wivu wa mapenzi na isitoshe ni mke wake, kwa hiyo lazima awe ana wivu, lazima awe na sheria mkononi, kwa sababu yule ni mume wake na yule pia ni mke wake na alimuoa kwa ndoa.
Mm.
Kwa hiyo lazima kipigo kingeendelea, ingawa silaumu sana, lakini naona tu ni kama kidogo alimweka sawa.
Mm. Alimweka. Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel hii, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata new update ambazo zitakuwa zinakujia hivi punde. Mbele yako ni dada ambaye yeye ameshuhudia rafiki yake kipenzi akiwa anatobolewa macho na akiwa anapokea kipigo kikali kutoka kwa mpenzi wake baada ya mpenzi wake eza kumfumania. Sasa leo tumemfuata ili kuweza kupata kisa kizima, ilikuwaje kuwaje, ni tabia yake au alionewa au hakuonewa. Dada, mambo vipi?
Safi,
Unaendeleaje?
nipo vizuri,
Tusamehe dadangu kwa kushtukiza.
sijali.
Okay. Dadangu, kuna yule rafiki yako ule ambaye yeye ametobolewa macho na mpenzi wake kisa wivu wa mapenzi. Si rafiki yako, si ndio?
Ndio,
Bila shaka utakuwa unafahamu mkanda mzima ulivyoenda, si ndio?
ndio.
Unaweza ukatusimulia ili kwaje kwaje?
Ilikuwa hivi, yule dada ni rafiki yangu sana, ni wa muda mrefu, lakini nilikuwa nikimwambia kila siku, bwana usifanye hivyo, wewe ni mke wa mtu, na isitoshe alikuwa na madanga mengi sana.
Mm, mm, mm,
Nilikuwa nikimshauri, lakini alikuwa anaona kama mimi ni mtu mbaya ambaye sitaki yeye aendelee kimaendeleo. Kuna siku moja alikuwa mume wake aliaga kwamba anaondoka anasafiri.
mm,
Lile danga lake siku hiyo lilikuja, wakakubaliana, wakaingia nyumbani kwa yule mwanaume, kwa mume wake.
mm,
Walipofika mle ndani, kukaa kidogo, shemeji akawa anarudi. Hasa ile kurudi, mimi nilivyomuona, nikawa nampigia simu rafiki yangu, lakini hakutaka kupokea simu. Nilipiga kama mara ngapi, nikaona baadaye simu imezimwa. Sikutaka tena kuendelea kwa sababu sasa mume wake alikuwa ashafika nyumbani, na isitoshe mimi kujua kwangu, kwa sababu mume wake alikuwa na gari.
mm,
Kwa hiyo alifika pale akaingia ndani, kweli alimkuta mke wake akiwa na mwanaume mwingine. Kwa kweli dada yule alipigwa sana. Mimi kujitahidi kuamlia, lakini ilishindikana. Nilikuwa natamani hata mimi mwenyewe alikuwa anataka kunipiga. Kwa hiyo sikutaka na mimi kupigwa, sikutaka kuingia kwenye kitu kizito ambacho mimi kwa kweli sikiwezi na hakinihusu.
mm.
Kwa hiyo niliacha kama ilivyo. Alipigwa kweli, alitobolewa macho, aliumizwa sana.
Kwa wewe unapofikiri, labda unapofikiri unafikiri dada ni kwamba alionewa na mpenzi wake au ndo tabia yake ya kila siku ambao wanafanya? Kwa sababu najua nyinyi wanawake mara nyingi ni kwamba mnapokuwa labda saluni, mmekutana saluni, kuna mambo ambayo mnajadiliana na pia kila mmoja huwa anaonyesha tabia yake kwa mwenzake. Labda dada, unafikiri labda rafiki yako alionewa au ni kweli ndiyo tabia yake?
Kweli hiyo ni tabia yake, kusema kwamba alionewa, hapana.
Mm,
Hiyo tabia yake na alishaizoea, na uzuri mimi ndo rafiki yake, yaani rafiki yake mkubwa sana.
mm.
Alikuwa ananiambia kila kitu kinachofanyika.
Okay, labda mbali na huyo, labda dada mpaka anaingia kwenye ndoa kwa sababu ni rafiki yako. Wewe ni rafiki yako, mlifahamiana wapi? Labda mmesoma wote au mmefahamiana saluni?
Kwa kweli yule dada tumesoma naye toka tuko darasa la 4, tupo naye mpaka sasa, alikuwa rafiki yangu.
Kwa hiyo ni kwamba unamjua kindakindaki.
Ndio.
Labda toka shuleni ni kwamba labda alikuwa ni hivyo hivyo, ni malaya na tabia ya umalaya au alikuwaje?
Kwa sababu nikisema kuanzia darasa la 4 pale tulikuwa bado wadogo sana.
Mm, mm,
Kuanzia labda sekondari kwenye form 2 pale ndio hiyo tabia alianzaanza mpaka tulivyomaliza, hiyo tabia alikuwa nayo.
mm. Ni kwamba kwa hiyo ni kwamba mkiwa pale shuleni ni kwamba alikuwa yeye anatembea labda na walimu au ilikuwaje kuwaje, labda mpaka anaingia ni kwenye ndoa. Yaani nataka kile kisa kizima kwamba mpaka dada anaingia kwenye ndoa, labda alimpendea bwana yake, labda ni unajua mwanamke anaweza kaingia, labda anaweza kaingia kwenye ndoa kwa sababu aidha ya tamaa ya pesa. Labda kwa wewe rafiki yako mnavyopiga story, aliingia yeye kwa lengo gani?
Yule pale hata shuleni alikuwa anatembea na walimu, hata walimu pia, wake za walimu pia, hata kuna mmoja alishawahi kumpiga.
Mm, mm,
Na kwa mwanaume wake alikoingia, kwa sababu yani sisi mabinti huwa tunapenda sana hela.
mm, mm,
Kwa yule pale aliingia kwa sababu ya hela.
mm.
Ndio.
Okay. Endelea kutusimulia baada ya mme wake sasa kufika, nini kiliendelea?
Kwa kweli baada ya mume wake kufika, mimi sikuwa na jinsi tena, kwa sababu nilijua kabisa kitakachomkuta yule pale Kwa kweli ni kitu kibaya kwa sababu alikitaka mwenyewe.
Mm,
Na endapo angenisikiliza mimi rafiki yake, yote hayo yasingemkuta. Ni kweli mama yake alimpiga sana, alimuumiza vibaya. Sasa ni mke wake, hatuwezi tukaongea chochote kwa sababu yule ni mali yake tayari.
Ah, okay. Labda alitumia kitu gani labda wakati anampiga au wakati anamtoboa macho alitumia kitu gani? Maana aling'olewa mpaka meno.
Kwa kweli mimi kule ndani kwa kweli sikuingia kwa sababu hata mimi niliogopa kupigwa. Nilikaa tu nje nikisikiliza, ingawa nilikuwa naita watu msaada, lakini hatukuweza kufanya chochote kwa sababu alikuwepo ndani na mume wake na tayari Aisha kuwa anampiga mle ndani, hatukuwa tena na kitu cha kufanya.
Ah, kwa sababu wewe ulikuwa mbali na tukio, labda ni kitu gani ambacho kilikupelekea ukajua rafiki yako sasa anapigwa, anapokea kipigo, labda ni ishara gani ambayo alionyesha?
Kwa sababu mume wake alivyokuwa anafika pale na gari, mimi nilikuwa nikiona.
Sawa. Labda alipomfumania sasa huyu mwanaume mwingine ni kwamba alikimbia au na yeye alifanyaje au alikimbia au ilikuwaje?
Na kwa sababu nilijua kabisa mwanaume yule amefika pale, lakini kuna mwanaume mwenzake ndani yuko na mke wake. Yule mwanaume kwa kweli, yule kijana wa watu ni mtu ambaye yani sijui nisemaje.
Kwa hiyo nilijua kabisa kwamba atakapofika pale kwa mwanaume mwingine labda tusemee angeweza kukaa kimya akakaa na mke wake kwamba kumuuliza, lakini najua ule ni wivu wa
Yule kijana alimwachia kijana mwenzake akaondoka, akabaki anadili na mke wake.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba maana yake ni kwamba alipomfumania alimwambia yule jamaa aondoke, alipomwambia aondoke ndo akaanza kudili na mke wake tu basi.
mapenzi na isitoshe ni mke wake, kwa hiyo lazima awe ana wivu, lazima awe na sheria mkononi, kwa sababu yule ni mume wake na yule pia ni mke wake na walimuoa kwa ndoa.
Yaani ni alivyoingia tu ndani pale, mwanamke alikuwa anaogopa kwa sababu alijua kabisa mume wangu amesharudi.
Kwa hiyo lazima kipigo kingeendelea, ingawa silaumu sana, lakini naona tu ni kama kidogo alimweka sawa.
Alimwambia tu bwana, humu ndani umefuata nini? Yule mkaka hakuweza kujieleza vizuri.
Alimweka sawa. Labda alipomfumania sasa huyu mwanaume mwingine ni kwamba alikimbia au na yeye alifanyaje au alikimbia
Akamwambia tu wewe nenda. Alivyoondoka tu yule kaka alivyofunga mlango akabaki anadili na mke wake.
Oh, aisee, hatari sana.
au ilikuwaje?
Sasa
Yule mwanaume kwa kweli, yule kijana wa watu ni mtu ambaye yani sijui nisemaje.
Labda wewe kama binti na rafiki yako umemwona sasa ametobolewa macho, labda unaweza ukawaambia nini au ukasuggest vipi
Yule kijana alimwachia kijana mwenzake akaondoka, akabaki anadili na mke wake.
Kwa hiyo nataka kutuambia mabinti wengine.
kwa kwamba maana yake ni kwamba alipomfumania alimwambia yule jamaa aondoke, alipomwambia aondoke ndo akaanza kudili na mke wake tu basi.
Ninachoshauri mimi ni kwamba mabinti kwa kweli tutulie. Yaani kama kweli ukiwa umependa sehemu moja, penda hapo hapo, na itoshe ukishaolewa basi tulia kwenye ndoa yako, kwa sababu huko ulikotoka hatujui umefanya vingapi.
Yaani ni alivyoingia tu ndani pale mwanamke alikuwa anaogopa kwa sababu alijua kabisa mume wangu amesharudi.
Alimwambia tu bwana, humu ndani umefuata nini?
Na labda sasa mpaka sasa hivi labda sasa rafiki yako yuko wapi?
Yule mkaka hakuweza kujieleza vizuri.
Yuko hospitali, yuko hospitali na hospitali wamempa majibu gani?
Akamwambia tu wewe nenda. Alivyoondoka tu yule kaka alivyofunga mlango akabaki anadili na mke wake.
Labda yuko hospitali au yupo nyumbani?
Oh, aisee, hatari sana. Sasa
Sasa hivi rafiki yangu yupo hospitali kwa sababu yule kaka walimkamata wakamhoji tu vizuri.
Labda wewe kama binti na rafiki yako umemwona sasa ametobolewa macho, labda unaweza ukawaambia nini au ukasuggest vipi kwa mabinti wengine?
Baadaye ndio hivyo kwamba alisema kilichokuwepo pale nyumbani, na mke wake pia walimuuliza naye akajibu kilichotokea pale nyumbani.
Ninachoshauri mimi ni kwamba mabinti kwa kweli tutulie.
Kwa hiyo mwenye makosa alionekana ni mwanamke, ingawa mwanaume naye anaonekana kwamba alichukua sheria mkononi.
Yaani kama kweli ukiwa umependa sehemu moja, penda hapo hapo, na isitoshe ukishaolewa basi tulia kwenye ndoa yako, kwa sababu huko ulikotoka hatujui umefanya vingapi.
Aha, kwa hiyo rafiki yako mpaka sasa hivi ni kipofu au? Na labda sasa mpaka sasa hivi labda
Ni kipofu lakini sio sana, ni kwa umbali tu kidogo.
Kwani alimtoboa macho yote mawili au alimtoboa jicho moja?
sasa rafiki yako yuko wapi? Yuko hospitali, yuko hospitali na hospitali wamempa majibu gani?
Alimtoboa macho yote mawili, lakini kuna moja ambayo linaona kwa mbali na jingine halioni kabisa.
Labda yuko hospitali au yupo nyumbani? Na lingine alioni kabisa.
Sasa hivi rafiki yangu yupo hospitali kwa sababu yule kaka walimkamata
Da, aise, kwa mara ya mwisho wewe labda kwenda kumuona rafiki yako ilikuwa ni lini?
Kwa kweli na kama siku mbili tu sijaenda kumuona.
wakamhoji tu vizuri. Baadaye ndio hivyo kwamba alisema kilichokuwepo pale nyumbani, na mke wake pia walimuuliza, naye akajibu kilichotokea pale nyumbani.
Na madaktari labda madaktari wanavyoeleza ni kwamba Jackie anaweza akaona tena au hawezi akaona tena.
Kwa hiyo mwenye makosa alionekana ni mwanamke, ingawa mwanaume naye anaonekana kwamba alichukua sheria mkononi.
Kwa kweli wanavyoongea kwamba lile jicho moja linaweza likaona kwa mbali, lakini lile jingine halina uwezekano kabisa.
Aha, kwa hiyo rafiki yako mpaka sasa hivi ni kipofu au?
Na hakuna forgery yoyote ambayo unaweza wakafanya labda ili kusudi Jackie aweze kuona.
Ni kipofu lakini sio sana, ni kwa umbali tu kidogo.
Kwa kweli hapana, sikumuuliza.
Kwani alimtoboa macho yote mawili au alimtoboa jicho moja?
Ah, aisee. Eh bwana, hivi ni visa na mkasa ambao vinaendelea hapa
Alimtoboa macho yote mawili, lakini kuna moja ambayo linaona kwa mbali na jingine halioni kabisa.
Mtaani. Dada ametobolewa macho kiukweli, mpaka sasa hivi ni kilema.
na lingine alioni kabisa. Ah, aisee. Kwa mara ya mwisho wewe labda kwenda kumuona rafiki yako ilikuwa ni lini?
Labda dadangu, labda hakuweza kumjeruhi labda sehemu nyingine yoyote labda.
Kwa kweli na kama hapana, ni macho tu.
Siku mbili tu sijaenda kumuona.
Kwa hiyo kisa kikubwa maanake ulikuwa ni wivu wa mapenzi.
Na madaktari labda madaktari
Ndiyo.
Wanavyoeleza ni kwamba Jackie anaweza akaona tena au hawezi akaona tena.
Ah, da. Ah, asante basi dadangu.
Kwa kweli wanavyoongea kwamba lile jicho moja linaweza likaona kwa mbali, lakini lile jingine halina uwezekano kabisa.
Ndugu mtazamaji, tunaomba uweze kusubscribe, kulike na kushare, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata episode nyingine ambazo zitakuwa zinakuja za simulizi mbalimbali hapa Mikuele TV, na kutakia mchana mwema na siku njema.
Na hakuna forgery yoyote ambayo unaweza wakafanya labda ili kusudi Jackie aweze kuona.
Chao.
Da, aisee. Eh bwana.